Naam, habari, mimi ni Skyla Mlaki na hii hapa ni Chemba ya Lokoma kupitia Lokoma TV. Na leo niko na Kulwa Kikumba Dude, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya makubwa katika nchi kulingana na career yake au katika career yake. Leo tuko naye hapa kupiga naye story. Bwana, heshima yako.
Asante.
Heshima yako kwa sababu mimi na wewe ni mtu mzima kwanza, lakini vile vile tushakutana kwenye kazi ukiwa kama babangu za siku mingi.
Kweli. Safi.
Na karibu sana Lokoma.
Asante.
Umeona. Kwa nini swali langu la kwanza linaanzia katika jina lako halisi Kulwa?
Ya.
Kwa nini ni Kulwa? Doto yuko wapi?
Ya, ya Doto alifariki.
Okay.
Mimi nimezaliwa pacha. Mimi Kulwa, sisi tumezaliwa mapacha mara mbili ikimaanisha hivyo.
Mm. Okay.
Na dada zangu wengine wako mapacha pia.
Mm.
Tumezaliwa tumbo moja, mapacha mara mbili, baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo ukija kusikia kuna mtu mwingine tena anaitwa Kulwa Kikumba usishangae, lakini yeye ni wa kike, ni binti.
Okay. Wote kwa hiyo ni Kulwa Kulwa.
Hivyo unajua zamani watu tulikuwa wanazaliwa tulikuwa tunapewa majina hayo kutokana na kuzaliwa.
Eh.
Kama hivi mapacha ataitwa Kulwa na Doto.
Eh. Ah.
Alafu ni majina ambayo yalikuwa yanaandikwa katika kadi.
Okay.
Kwa hiyo hata huko ukikua ukiitwa jina lingine, mathalani mimi naitwa Ibrahim.
Jina lako halisi ukiachana na ule uzalo
Ambalo jina ambalo nimekuja kupewa baadaye.
baada ya mwenzako kufariki.
Hapana, nimekuja kupewa jina tu kwamba baada ya kuwa unapewa jina lingine.
Oh.
Lakini sasa kadi zikawa zimeandikwa Kulwa, kwa hiyo inabidi litumike lile lile ambalo kwa sababu lipo kwenye kadi.
Okay. Mwenzako alifariki akiwa na umri gani?
Alikuwa mdogo, mdogo kabisa. Alikuwa binti alafu. Sio kwamba wote tulikuwa wanaume.
Ah.
Mwenzangu pia alikuwa wa kike.
Eh.
Mimi mwanaume, yeye wa kike.
Okay. Ah, okay. Dude ni mzaliwa wa wapi na nini ambacho kilimshawishi mpaka kuingia katika sanaa?
Mimi ni mzaliwa wa Tabora. Mimi mzaliwa wa Tabora. Kwa hiyo mimi ni Mnyamwezi, baba Mnyamwezi, mama Mnyamwezi. Kwa hiyo mimi Mnyamwezi, sina kabila lingine lilochanganya.
Yaani ni Mnyamwezi ile kindakindaki. Eh.
Wanyamwezi wenyewe anaita gete gete.
Gete gete.
Yaani Mnyamwezi original.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Tabora na elimu yangu nimepata kule kule, nimemaliza kule ndo nikaja kutafuta maisha Dar es Salaam.
Mm.
Mimi form 4 nimemaliza mwaka 1992.
Sijazaliwa.
Sasa 92 nimemaliza form 4. Kwa hiyo Mungu akijali ya tarehe 24 mwakani mwezi wa pili nitatimiza miaka 50 kamili.
Sijazaliwa muda huo. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa mwaka 1972 tarehe 24 mwezi wa pili, na nimezaliwa kwenye familia ya watoto wanane.
Kwa kweli. Mm. Mm.
Ya, nikiwa mtoto wa pili kuzaliwa. Kwa hiyo watoto wanane kwa maana kwamba unajua sisi tumezaliwa mapacha umo wengi. Kwa hiyo mama alizaa mara sita akapata watoto wanane.
Yeah. Mzee. Damu za wazee wa zamani na nguvu zao zilikuwa hatari sana. Pacha mara ngapi? Mara nne.
Mara mbili.
Mara yani mara okay.
Tumepata watoto wanne ya. Watoto wanne ndani ya mizao miwili.
Mm-hmm. Kwa nini sio kitu chochote na kwa nini ni sanaa? Nini ambacho kilikuvutia?
Mimi mtoto wa mkulima. Yaani mimi wazazi wangu pamoja na kwamba babangu alikuwa ni dereva wa magari makubwa, lakini asili yao ni wakulima.
Mm.
Mimi ni mkulima na mpaka sasa hivi usinione vinalima.
Mm.
Ndio maana hata mara nyingi nakuwa nasafiri kwenda mikoani huko. Biashara zangu bado vile vile ni mtoto wa mkulima na nimerithi.
Mm. Mm.
Tukirudi kwenye swala la sanaa, mimi nimeingia kwenye sanaa kwa maana kwamba sikuwa na ndoto hizo wala nini.
Mm.
Mimi kiukweli unavyoniona nilikuwa napenda kickboxer.
Mm. Masomo.
Boxing, yani mambo ya kupigana kickboxing.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nimewahi kushiriki hata mashindano haya ya mapambano, nimewahi kucheza pambano hapa Keko ilikuwa 1997 na nikashinda, nipigana jamaa mmoja anaitwa Isa Kingu.
Na ulikuwa unacheza kabisa. Kumbe uko vizuri, watu wasichukulie poa.
Sintosahau. Nilikuwa niko vizuri zamani, ila sasa nilipoingia kwenye sanaa vile vitu niliacha.
Ah, eh.
Na hata pambano langu la kwanza nilipigwa sana, licha kwamba nilichukua ushindi, lakini nilitoka niko na manundu sana.
Ah. Eh.
Kwa hiyo pia familia ilikuwa haitaki mimi nishiriki masuala ya kupigana.
Mm.
Basi nikiwa kwenye mihangaiko yangu, mimi kiufupi, familia yangu mimi nakaa jirani na kina Dr. Cheni pale Ilala Bungoni.
Ah, ndio.
Kina Dr. Cheni mwaka 1999 mwishoni mwishoni kwenye mwezi wa 10 hivi ilikuwa kama tarehe miezi kama hii, walikuwa na series yao ilikuwa inaitwa Nani Zaidi kipindi hicho, na wakawa wanatafuta mtu mwenye misuli, mwenye mwili wa mazoezi.
Mm. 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 Eh.
Na mimi kipindi hicho nafanya mazoezi ya karate pamoja na mambo mengine.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo Dr. Cheni kwa sababu ananijua ndo akanifuata nyumbani. Bwana, tuna kazi yetu inaitwa Nani Zaidi, tunataka. Nikamwambia mimi na sanaa tofauti. Mimi na uigizaji wapi na wapi.
Tofauti. Mm.
Kwa hiyo wakanibembeleza kwa sababu mimi nikakataa.
Mm.
Walivyoenda kaenda kuongea na kiongozi wao, mkurugenzi wao anaitwa Kasim Talib, ameshafariki marehemu.
Mm.
Kasim Talib ndo kanifuata mimi. Akaniambia bwana, kwa sababu unaenda kucheza vipande hivi, unamteka bi harusi kwenye ukumbi wa sherehe na nakufanyia, alafu unaondoka naye.
Viwili. Mm.
Lakini kipande cha kwanza utakuwa unaagizwa na bosi wako ili ukamteke yule. Kwa hiyo unaagizwa na unaenda kumteka, umemaliza.
Mm.
Akachomoa shilingi 10,000 akanipa. Ilikuwa ya blue kipindi kile cha blue blue.
Na kipindi hicho ni kubwa. Ehe.
Kwa hiyo mimi nikaondoka kwa sababu nimepewa 10,000. Nikaenda kufanya ile kazi.
Mm.
Sasa kwa nini labda nirudi tena katika historia yangu, kwa nini niliitwa Dude?
Mm. Eh.
Kwa sababu nilikuwa na mwili mkubwa wa mazoezi.
Mm.
Wale wakati wanatafuta jina la kutumia jina la ajabu ajabu, wakasema huyu tumuite Jitu.
Mm.
Wakawa wanajadili pale. Mimi sijui chochote, kaambia bwana wewe huwezi kutumia jina lako hilo hilo, tutakuita jina la sanaa kwa sababu ni kipande kidogo, tutakuita Jitu.
Mm. Mm. Jitu. Mm.
Mimi nikakubali tu kwa sababu mimi ni tayari na 10,000 yangu mkononi, wala sina shida.
Ndio.
Tulipokuwa tunafanya mazoezi rehearsal kwa ajili ya kwenda kupiga hicho kipande, ndio utata wa jina ulipojitokeza.
Mm. Mm.
Jamaa mmoja ambaye alikuwa anacheza naye kama bosi wangu anaitwa Morani,
Mm.
akawa analikosea lile jina. Kwa hiyo kila akiniagiza, sasa wewe utakwenda kwenye ukumbi, ukifika pale utamchukua bi harusi, unamuingiza kwenye gari, unamleta nyumbani kwangu.
Mm.
Sawa Dude?
Ah.
Anambia huyu Jitu sio Dude.
Eh.
Kila kirudio akamwambia kama amelizoea jina la Dude alitumia hilo hilo, mradi tukarekodi.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaenda kurekodi, ndio kutumia jina la Dude.
Ndio.
Sasa kipindi hicho mchezo ulikuwa unaruka CTN.
Mm.
CTN.
Mm.
Kwa hiyo baada ya ule mchezo kurekodiwa uliruka kama siku 3-4 mbele.
Mm.
Mimi nilikuwa sijui, lakini tayari watu wakawa wananiambia, bwana tumekuona kwenye mchezo jana, kwa sababu wanadai nilifanya vizuri.
Eh. Mm.
Mimi kiasili ni fundi pia. Mimi ni welder, fundi vyuma, na nimesomea kabisa fundi vyuma.
Okay, ndio mchomeleaji. Mm.
Nilikuwa nafanya kazi zangu Ilala pale Bungoni, nilikuwa na ofisi yangu kubwa tu.
Mm.
Na kihistoria mpaka sasa zile geti za kuingilia Amana, ile milango ya Amana nimetengeneza mimi kwa mkono wangu.
Haya bwana, exclusive hiyo. Hiyo ni exclusive kabisa.
Kwa hiyo nilivyokuwa naenda Kariakoo kwenda kununua stick zile za kuchomelea pale gerezani, yani nilipofika tu watu kwanza kwenye daladala, mama mmoja akasema, "Man, nakulipia nauli, umenifurahisha sana mchezo wa jana, umecheza jambazi mmoja matata sana."
Ehe. Mm. Mm. Eh.
Fika Kariakoo nilikuwa nimeenda sehemu kula, jamaa mmoja naye akaniambia, bwana kula nitalipa mimi bwana, mchezo wa jana umenifurahisha sana.
Eh.
Sasa nikaona mimi nimecheza kipande kimoja tu hivi na nisijui kucheza, napata ofa zote, maana nimelipiwa nauli, mara chakula nini, nikaona kumbe huko kuzuri.
Eh. Mm.
Basi nikarudi tena kuwaomba, jamani, kama kuna kipande kingine naombeni.
Eh, wewe sasa.
Kwa hiyo sasa mimi nikaanza kubembeleza wakati wao walikuwa wananibembeleza mimi.
Ndio. Eh, eh.
Kwa hiyo ndivyo nilivyoingia kwenye sanaa 1999, miezi ya kama hii, mwezi wa 10 10 hivi.
Mm. Mm.
Basi mpaka leo ndo niko pale. Kwa hiyo na takriban karibuni miaka 22 kwenye kazi.
Okay, nataka kujua hisia gani ambayo ilikupata siku ya kwanza kujiona katika television.
Kwanza mchezo ule sikubahatika kuona. Mchezo wa kwanza nilioshuti sijabahatika kuona.
Mm. Okay.
Sikukaa kwenye TV.
Mm.
Ila nilirudi kuomba na wakanikubalia niendelee, ndo nilianza kuona.
Mm. Mm.
Na kipindi hicho wasanii walikuwa wachache sana. ITV ndio kulikuwa kuna kina Bishanga, kina Richi, Sumbi na Bocha na kina marehemu Mzee Kipara na watu wengine walikuwa wanaonekana kina Mzee Jongo kipindi kile.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo mimi kuingia kwenye sanaa na kuonekana nimeweza, nilikuwa najiona ni mwenye bahati sana. Na kipimo changu mimi wakati nimeingia kwenye sanaa nilikuwa naangalia mtaa wenye antena nyingi. Kipindi hicho antena za miba zile, analog.
Yeah, ndio. Mm.
Naangalia Uswahilini sehemu kuna mtaa una antena nyingi, mimi napita pale.
Ndo napita.
Na nguo nilioivaa kwenye kushutia juzi au nini.
Eh.
Huyu hapa aliocheza huyu hapa. Basi mimi kwangu ilikuwa ni furaha sana.
Ndio.
Kiukweli moment yake ilikuwa kubwa.
Mm.
Sikutarajia kile kitu kwa sababu mimi akili yangu ilikuwa kwenye mpira.
Mm.
Ujue pia mimi mchezaji mzuri wa mpira, yaani nimecheza mpaka Umeseta sekondari, nimecheza, nilikuwa nacheza mpira, mchezaji mzuri sana mpira.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Na niliacha tu kipindi kile kwa sababu niliwahi kuumia mguu nikiwa shule ya sekondari.
Mm.
Baba alisema sana kwa sababu sikutibiwa na shule. Akawa anahangaika baba kunitibia mimi ule mguu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo niliwahi kupata matatizo ya mguu yalinifanya nisitembee karibu takriban miezi 3 hivi, na mahudhurio ya shule yakawa hafifu. Kwa hiyo baba hakupenda kile kitu, nikaachana na mpira.
Okay. Sanaa Dude imemfikisha wapi mpaka yani hadi still unapata ule moyo wa kuendelea nao kuli mbali na changamoto ambazo unazipata katika sanaa hii?
Sanaa imeokoa. Hatuna elimu hizo za kutosha. Mimi elimu yangu form 4. Mimi sio wafichaji watu.
Mm.
Mimi nimesoma mwisho form 4, nikaenda nikasomea ufundi, mambo ya ufundi vyuma, welder, na nikawa nafanya kazi zangu hizo, nikawa nimejiajiri huku nafanya masuala ya kilimo.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo sina elimu ya kutosha kusema na elimu kubwa. Sasa nilipoingia kwenye sanaa niliona mabadiliko.
Ndio.
Mabadiliko yake yalikuwaje? Kwanza nilipata tenda nyingi za kazi, ikiwepo tenda ya Amana, kwa sababu mimi nilikuwa naonekana kwenye TV.
Mm.
Kwa hiyo kuonekana kwenye TV ni part of, yani ni sehemu tu ya mimi kuweza kufanya kazi zangu, na kama ni biashara nilikuwa naweza kuleta mazao hapa, watu wakiniona mimi nimeleta leta sana vitu kutoka mikoani, hata asali nimefanya biashara ya asali.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na urahisi wa kuuza zile bidhaa kwa sababu ya naonekana kwenye TV na kijina jina hivyo.
Kwa sababu ya jina. Mm. Mm.
Kwa hiyo biashara zilinisaidia sana. Sanaa tulikuwa tulipwi zamani, hela yake ilikuwa ndogo sana unafahamu.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo hivyo manufaa zaidi imetokana na kutumia hichi kijina nilichokuwa nacho.
Ah, okay. Lakini ni changamoto gani ambayo ishai kukupata mpaka ukatamani maybe kusema ah, mimi naachana na sanaa?
Sijawahi kupata changamoto kubwa, labda tuseme changamoto kubwa na sikutamani kusema niachane na sanaa.
Mm. Mm.
Changamoto kubwa ni wakati nimeanzisha Bongo Dar es Salaam kipindi cha utapeli 2007.
Mm.
Kwa hiyo kutoka 1999 mpaka 2007, kama takriban miaka 7 hivi 8, nilianza kujitegemea kwenye sanaa, nikaa nimeona nimekomaa.
Mm. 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 Eh.
Tuseme ilikuwa 2006 ndio nilianzisha Bongo Dar es Salaam, nikapata airtime mwaka 2007 TBC, kipindi hicho inaitwa TVT ndio nilianza nayo.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba nilianza kupata tabu sana baada ya kuwa nacheza tapeli.
Mm.
Nika kuingia kwenye maduka ya vitu vya thamani, labda wanasema wanauza simu, saa na vitu vingine, ilikuwa shida kwa sababu tayari watu wanadili na wewe.
Mm. Mm.
Ukiingia tu dukani unatafuta kitu kizuri, macho muuzaji haamishi.
Hata
Kwa hiyo mwisho unajikuta unachagua kitu kibaya, kwa sababu ukichagua sana unasema anataka kunipiga nini, mbona anazunguka tu dukani.
eh, ndio.
Kwa hiyo unaweza kujikuta umenunua kitu ambacho sio chaguo lako.
Okay. Lakini sawa, ni sini gani ambazo Dude akipewa huwa anazifurahia? Yaani kabla hata hujasoma script kwamba ukijua bwana mimi naenda kucheza kama mtu fulani au sini fulani unakuwa unazifurahia hata kabla hujaisoma ile script yenyewe na unazikamua kweli kweli.
Ni zile tu sini za ujanja ujanja, kwa maana hizi sini ambazo au sehemu za ambazo zinahusu ujanja ujanja na vitu vya ulagai lagai, imekuwa hivyo kwa sababu nakumbuka hata wakati na shuti wimbo wa Lady Jaydee wa Yahaya, Lady Jaydee aliniambia toka anaanza kuandika yale mashairi kwa mara kwanza, akawa anaona picha yangu, na kwa sababu kwanza nilimsumbua, nilikuwa na kazi ya watu kiukweli.
Mm. Mm. Yeah. Anakuona wewe. Eh. Mm.
Alipokuja kutaka kurekodi kwa tarehe zake zile, nilimwambia mimi sitoweza kupatikana kwa sababu kipindi hicho mimi tayari na nani Mbeya na ratiba ya Mbeya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini alinivumilia, alisogeza mbele, na licha kwamba alikuwa ameshawalipa wale kampuni ya Wakenya walikuwa wanafanya kazi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alisema hawezi kushiriki mtu mwingine wote wimbo.
Zaidi yako.
Yaani mimi naandika na kuona wewe.
Ah, na uliifanya vizuri sana.
Ya, inawezekana nilifanya vizuri kwa sababu ilifikia hatua yeye mwenyewe mwimbaji akawa anaamua tu viingie vipande kuliko kuonekana yeye.
Uliua kishenzi, sawa. Ilikuwa
Lady Jaydee mwenyewe anasema wekeni tu vipande vya Dude kuliko nionekane mimi naimba. Kwa hiyo alikuwa na shauri hivyo.
eh, eh.
Aliona nimeenda vizuri katika wimbo wake.
Okay.
Yeah.
Ay, safi sana. Na ni skendo gani ambao ushai kuhusishwa nao mpaka wewe mwenyewe ukashangaa? He, yani mpaka mwenyewe unashangaa kuhusishwa na hiyo skendo.
Skendo ziko nyingi, lakini skendo ambao moja ambao ni kidogo ilikuwa ya ajabu ni ya mahusiano labda mimi na Irene Uwoya, na mpaka kusema yule mtoto wa Irene Uwoya mtoto wangu, kwa sababu ni hii ilitokana na kuwa karibu sana na Irene, kwa sababu tulikuwa tuna project tunafanya.
Mm. Mm. Ni wa kwako. Mm. Mm.
Kuna filamu ilikuwa inaitwa You Guys ya mwenyewe ya Irene, na yeye alikuwa producer na mimi nilikuwa ndo main character katika hiyo pamoja na JB, kwa sababu mimi na JB ndio tulicheza husika kuu.
Mm. Mm.
Sasa kutokana na mimi na uwezo fulani nilikuwa nao wa kuweza kubadili story, kuichambua, muda mrefu tulikuwa tunakutana na Irene labda kwenye hoteli tunakaa, sometimes tunakaa, unajua faragha, watu wanakuwa wengi na mnajadili story.
No. Mm.
Ilifikia hatua hata mnaweza mkakaa sehemu chimbo pembeni hivi. Ya, sasa watu wakawa wanatuona sana, na kipindi hicho ndio Irene alipopata ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo sasa watu wengi wakasema hawa, kwa sababu tulikuwa tunaona pamoja sana,
Wa yule baba mtoto wake.
Ni wa kwake.
Dude atakuwa anahusika. Na mtoto alipozaliwa wengine wakasema mbona anafanana na Dude na nini. Basi ndio kitu ambacho kilitikisa hata familia kidogo.
Na nyumbani kulikuwa kuna heka heka.
Ya kwamba bwana, mbona wali watu wanasema hivi hivi hivi, yani mambo yakawa mengi.
Mm.
Watoto wangu wanafananishwa na yule mtoto, magazeti yanaandika, lakini bahati nzuri yaliisha, yalipita.
Tu. Mm. Na okay.
Yeah.
Na Dude ni moja kati ya wasanii ambao wana watoto wengi. Kwa mimi idadi ninayojua mpaka sasa hivi ni 8, labda kama wameongezeka wengine.
Of course mimi na watoto wengi.
Wameongezeka.
Hapana.
Ni hao hao 8. Uko proud kiasi gani kuwa na idadi ya watoto hao na unamudu vipi hizo heka heka? Maana tunajua kulea si masiara.
Na ndio maana unaona napambana sana katika utafutaji.
Mm.
Kulea kuna kufanya upambane zaidi.
Mm.
Mimi watoto wangu hujawahi kuona watoto na shida.
Okay.
Mimi watoto wangu hata ninapokaa nao, hata shule wanasoma nzuri.
No, private yote.
Ya, wanakula vizuri.
Mm.
Watoto wangu wote wanasoma private international schools ndo wanasoma.
Mm. Mm. Okay.
Na niseme tu pia na bahati kwa maana kwamba labda pia najituma sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa kazi zangu naitwa kwenye kazi nafanya, na kutoka kazi naingia kazi.
Eh.
Kwa hiyo namudu familia, namudu hata maisha yangu, nimefanikiwa kujenga kibanda.
Mm. Mm. Eh.
Namiliki ka usafiri kwa kazi zetu hizi za sanaa.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu,
Mm. Na,
Mungu hajaniacha.
na kila mmoja na mamake au
Hapana, ingawa nimezaa na mama wanne tofauti.
ah, na nikirudi nyuma katika stori yako ya familia naweza nikasema wewe unafuata nyayo za baba.
Ya, lakini of course kwa sababu mimi babangu mpaka anakufa alikuwa na watoto 12.
Ah, kwa kweli.
Kwa mama watatu tofauti.
Mm.
Kwa hiyo mimi kufikisha watoto wanane bado namkimbilia kidogo mzee, bado wanne.
Mm. Eh.
Lakini pia mimi umri umeenda na mimi pia najihesabu mkubwa kwa sababu itakapofika mwakani ina maana nitakuwa sio kijana.
Mm. Mm.
Huwezi sema kwa kijana na miaka 50.
Mm, hapana, sio kweli.
Yani itakuwa mtu mzima sasa kama sio mzee kabisa.
Mm. Mm, kweli kabisa.
Kwa sababu sasa hivi mtoto wangu wa kwanza ana miaka 27.
Ndo nani yule anaitwa wa kike au ndo Sasha au ni nani?
Ni binti.
Tasha au Sasha, bado nafuatilia yule sio?
Yule sio wa kwanza. Yule sio wa kwanza kwa sababu mimi mtoto wangu wa kwanza anaitwa Aisha.
Mm. Aisha.
Yuko Singida, anajitegemea na maisha yake. Ni mtu ambaye amesomea mambo ya madawa, famasia.
Mm.
Kwa hiyo na watoto wangu wanne wamevuka miaka 20 jumla.
Mm.
Watoto wanne, wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo hatari mimi ni babu.
Babu yeye.
Babu. Kama na watoto wanaweza kaa na miaka 27 kwa sababu mimi kama nilianza kupata watoto nikiwa na miaka 22.
Yeah. Mm.
Mimi nimeanza kupata mtoto miaka 22 au 23.
No.
Maana na mtoto ana miaka 27, mimi mwakani natimiza miaka 50.
Mm, kweli kabisa.
Kwa hiyo na mimi nilianza kupata mtoto nikiwa mdogo.
Mm, mdogo ulianza mm, utundu ulianza mapema sana.
Kwa hiyo kama watoto wangu wamefika miaka 20 basi unaona bwana.
Okay. Ah, kama nina kumbukumbu vizuri ulikuwa unakaa pale na niliwe ambapo kuna airport terminal imejengwa sasa hivi. Ulikuwa unakaa pale miaka mingi na ni moja kati ya watu ambao walivunjiwa pale.
Miaka mingi lakini. Kipawa ya.
Hivi ulipata, yani tuelezee situation ambayo ulikuwa umeexperience kwa kipindi kile au ulikuwa msha
No, watu walikuwa wamelipwa, sisi tulikuwa tumelipwa pia.
mm. Kwa hiyo haikuwa ngumu.
Mi kwangu sikuwa na shida pale. Nilikaa pale Kipawa toka miaka ile 90 mwishoni mwishoni nilikuwepo pale.
Mm. Okay. Okay, sawa. Na uliwahi kukiri kwamba Bongo Dar es Salaam ni kipindi ambacho unatumia gharama kubwa sana kukiandaa, lakini pesa ambayo unaingiza ni tofauti na kile kiasi ambacho unakitumia.
Sawa.
Je, ndio ilikuwa sababu ya kusitisha kuonyesha kile kipindi au kuzalisha maudhui ya kipindi kile na ukaibukia Wasafi?
Sababu hasa ilikuwa hiyo kwa TBC.
Mm,
Malipo yalikuwa yakidhi mahitaji yangu, kwa maana kwamba sio kwamba eti mimi nataka malipo makubwa, ila mimi nilikuwa na kundi kubwa la watu.
mm, mm,
Nilikuwa na watu wa production na wasanii pamoja. Ukija kufanya kazi, changanya kutafuta location na mambo mengine, mnatumia props na nini.
mm, mm,
Na watu wanapokuona unacheza kwenye TV, kwa hiyo hata ukienda kuomba nyumba kuchezea au kurekodia, watu wanakupa gharama kubwa.
mm,
Kwa hiyo nikawa najikuta
mm,
naingia hasara, kwa maana hata kama napata faida, napata faida ndogo wakati nafanya kazi kubwa, nikaona acha tu niache.
mm, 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 mm,
Na hata nilipokwenda Wasafi, maelewano ya mwanzo yalikuwa mazuri kwa sababu yalikuwa ni ya miezi 3.
mm, mm,
Lakini kutoka pale Kawa maelewano hamna, kwa sababu tulisema wacha tujaribu tuone, na kweli watu wakaitika wakakubali.
Mm. Mm.
Sasa baada ya tukukubali, nilipokaa na management ya Wasafi nikamwambia, jamani, sasa kitu kimekubalika na mmekiona, tunafanyaje?
Mm. Mm.
Ikawa kwenye masuala ya makubaliano kidogo magumu, mimi nikaacha. Kwa hiyo pale nilifanya kwa miezi 3 tu.
Na inasemekana walikuwa wanahitaji kuinunua kukichukua kipindi chote.
Makubaliano ya mwanzo kabisa hayakuwa zaidi na kampuni, ingawa mwenye kampuni ndio kampuni.
Mm. Mm.
Binafsi nje tuliongea na Diamond ndo alikuwa anaitaka hiyo ya Wasafi.
Mm.
Mimi ni kama mwajiriwa pale.
Mm.
Na mimi sikutaka kupoteza ile icon yangu, na ile ndo mimi, Dude ndio ile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukipeleka tena sehemu nyingine mtu atakucontrol kwa sababu itakuwa kitu chake.
Mm, kweli. Mm.
Ataweza kukupoteza au kubadilisha ile fimu nzima ya kile kipindi, na wewe utakuwa umeshauza hatimiliki na vitu kama hivyo.
Mm. Au kukutoa kabisa. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Okay. Katika maisha yako ushai kutengeneza matukio yote ya kitapeli ambayo yani nje ya sanaa ile ambayo unaifanya ili kujipatia kitu maybe unachokihitaji?
Sijawahi, ingawa nimewahi kutumika.
Kutumika. Ehe, ilikuwaje?
Nimewahi kutumika. Kuna vijana fulani walikuja wakasema wao ni wasanii na wana bosi wao, yani wana mtu ambaye anataka kuwawezesha wafanye kazi za sanaa, lakini huyo mtu alikuwa waamini wao mpaka watafute mtu ambaye atajua huyu anaweza akawasimamia wao.
Mm. Mm.
Na hao jamaa walikuwa wakazi wa Morogoro, vijana tu wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale walinifuata wakaniomba ushauri, sisi tunataka kufanya kazi za sanaa na nini, na tunaye mtu lakini hatuna msimamizi, na yule mtu anataka msimamizi ambaye anafanya hizi kazi.
Mm. Mm.
Mimi nikaona ni vijana wenzangu na wanataka kutoka.
Mm.
Mimi nikaenda Morogoro kwenda kuonana na yule tajiri, nikamwambia bwana, vijana wasaidie. Akaniambia mimi nitawapa pesa kwa dhamana yako, sitaki ya riba, ila nataka hela nitakawapa.
Mm. Irudi.
Tukafanya mchakato wale, tulikuwa tunataka kama